Bwana Yesu asifiwe sana, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Mungu ametupa neema. Hebu mshukuru Mungu kwa kukupa pumzi, kwa kukupa uhai. Ni kwa upendo wa Yesu Kristo. Ni wengi wametamani kuona siku kama hii, lakini imeshindikana. Wewe ndugu yangu unaonisikiliza na unaonitazama, mshukuru Mungu sana, kwa sababu wengi wamekufa, wengi wamekufa kwa ajali, wengine walitegemea wataamka asubuhi salama, lakini hawapo. Wengine walikuwa wazima tu wamelala, leo hatunao tena. Wengine walikuwa wakiamka kwenda kazini wakapata ajali. Kwa kweli wewe uliopata hii neema, shukuru Mungu sana. Leo tuna jambo tunaweza kulitazama hapa, na mapenzi ya Mungu yawe juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaenda kuanza jambo hili, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa majira haya na siku hii Bwana. Bwana, mtoto wako tunapoenda kutazama jambo hili, tunaomba rehema zako na neema yako iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, damu yako ya thamani ikatufunike na kutulinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, Yesu Kristo yu tayari kurudi. Yesu Kristo yuko tayari kurudi. Usijishauri kwamba Yesu atarudi baada ya miaka fulani. Hapana. Yesu yuko tayari kurudi. Maisha yako kama mwanadamu unayaweka kwa nani baada ya kufa? Maana wengi wanasema kwamba mimi ninaishi, Yesu yuko ndani yangu na hajaokoka. Mwingine anasema kwamba ninamwamini Yesu yupo, lakini nikwambie kwamba kama hujakubali kuokoka na kuacha dhambi, maisha yako yako hatarini sana, kwa sababu unapokufa katika dhambi huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanajifariji, watu wengi wana imani kwamba wakifa wanaenda mbinguni, hata kama wako kwenye dhambi. Wanaamini kwamba wakifa wanaenda mbinguni. Nikwambie kwamba ndugu yangu, haya maisha, kama uko kwenye dhambi hujaokoka, hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Ninakushauri ndugu yangu kwamba una muda wa kutubu, una muda wa kumpokea Yesu, una muda wa kutengeneza maisha yako kwa Yesu. Ndugu yangu, nikwambie maneno mafupi kwamba kuokoka ni kuacha mambo yasiyompendeza Mungu. Kuokoka ni kuacha mambo yasiyompendeza Mungu. Wewe kama mwanadamu ambaye hujaokoka au umeshakwisha kuokoka, nikwambie kwamba una muda kutengeneza maisha yako na Yesu. Una muda kutengeneza njia zako kwa Yesu. Inakupasa uokoke. Kuokoka ni kuacha maovu, kuacha mambo ya kidunia, kuimba nyimbo za kiulimwengu, kuimba nyimbo za bongo flava, nyimbo zisizokuwa mpendeza Mungu. Hizo tunasema kwamba ni kuokoka, ni kuacha na kujikana, kuacha mambo mabaya. Kama unavuta bangi, uache bangi. Kama unatukana, acha kutukana. Kama ni mzinifu muda mrefu, natakiwa uache hayo mambo na kumrudia Yesu Kristo na kutengeneza maisha yako na Yesu, ili utakapokufa uone ufalme wa mbinguni. Hivyo basi, ndugu yangu, nikwambie kwamba tengeneza maisha yako na Yesu. Tengeneza maisha yako na Yesu. Yesu yuko malangoni kurudi. Haujui siku atakayorudi Yesu. Inakupasa utengeneze maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.